Rejea kutoka Arusha ambapo mchezo wetu dhidi ya TRA ulishindwa kufanyika. Vijana wakaendelea na maandalizi na hii leo tumesafiri kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Pamba. Yaliyotokea Arusha yametokea, kila mmoja ameona. Sisi kwetu Simba Sports Club tumepata hasara kubwa kwa sababu mechi haijachezwa na tayari maandalizi yalishafanyika, lakini ndo hali halisi na kila mmoja anajua kwamba mvua kubwa imepelekea mechi hiyo kuto kuchezwa. Kwa sasa tumewasili Mwanza, tuko Mwanza hivi sasa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji. Maandalizi yamefanyika, lakini yatakamilika zaidi kesho katika mazoezi yetu ya mwisho pale katika uwanja wa CCM Kirumba, na Alhamis ya tarehe 19 tutaamkia uwanjani. Ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza kulingana na mpinzani wetu. Ni mchezo muhimu ambao tunahitaji kukusanya alama tatu, na yote kwa yote sisi tumejiandaa kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Pamba Jiji.
Kwa namna ambavyo umeiona timu yetu tukiassume na kile ambacho kilitokea mzunguko wa kwanza hapa mwaka jana, mechi ilikuwa ngumu, vitu vilikuwa vingi, lakini hatimaye tukashinda. Tunakuja tena kucheza na wale Pamba Jiji. Kwa namna ambayo timu iona msimu huu jinsi ilivyo, tunaweza tukapata matokeo mazuri kuelekea huo mchezo.
Kwanza yale yaliyotokea nje ya uwanja sidhani kama yanaweza kutokea katika mchezo huu. Natarajia viongozi wa Pamba watakuwa wameshastaarabika, kwa maana kwamba Simba tunapokwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho, basi kusiwe na kiongozi yoyote wa Pamba Jiji katika uwanja. Na hayo sio matakwa yetu sisi Simba, hayo ni matakwa ya kanuni. Kwa hiyo tunategemea tunapokwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho kesho siku ya Jumatano, viongozi wote wa Pamba, viongozi wote wenye uhusiano na Pamba waondoke uwanjani, wamwache mnyama afanye mazoezi. Tukimaliza watarejea kuja kuendelea na shughuli zake. Wamekuwa na katabia ka kujisingizia vitu vingi, mara si mimi meneja sijui wa kitu gani hapa uwanjani, si mama mimi sijui nini nini CCM, mimi sijui bana sijui kufanya, ili mradi tu akae uwanjani, mara sijui tuna kikao na nini. Unakuja na kikao wakati timu inafanya mazoezi. Hili ni takwa la kikanuni ya kwamba timu ngeni inapokuja kufanya mazoezi, basi wenyeji wote watoke nje wafanye mazoezi yao. Mwaka jana ilitokea sintofahamu kubwa kwa sababu kulikuwa kuna uvunjifu wa kanuni. Hatutegemei mwaka huu kama hayo yanaweza kutokea, na kwa mantiki hiyo basi wale wote ambao wanahusika na timu ya Pamba Jiji siku ya Jumatano wampishe mnyama afanye mazoezi yake. Tukimaliza tunawaachia uwanja wao, wanaendelea na mambo yao. Yale ya uwanjani hatuna mashaka nayo, na sisi tunahitaji sana tupate ushindani mkubwa, tupate upinzani, tupate mechi nzuri, tupate mechi ngumu, ili wana Mwanza na wana Simba kwa ujumla wake waende kuenjoy. Tuwekeze nguvu zaidi kwenye pitch ili mshindi halali apatikane.
Wachezaji hawajacheza mechi iliyopita kutokana na sababu ambazo zimeshaelezwa. Wana hamu ya kucheza mechi inayofuata au morali imeshuka?
Kama kuna watu wameumia zaidi mechi na TRA kuahirishwa ni pamoja na wachezaji wetu, kwa sababu kwanza ni wanapenda kucheza, na sisi siku ya mechi inakuwa ni kama siku ya sikukuu, inakuwa ni siku ambayo furaha imetawala katika kambi yetu. Ikitokea mechi haijachezwa, wachezaji wetu wanakuwa na unyonge mkubwa mithili ya mtoto ambaye hajanunuliwa nguo ya sikukuu ya Idi. Kwa hiyo ile mzuka, ile morali ya kucheza yote inahamia kwenye mechi ya Pamba Jiji, na tunaamini kwa muda huu waliokaa bila kucheza watakusanya nguvu zote na kwenda kuzitumia katika mechi yetu dhidi ya Pamba.
Tumalizie semaji, gari linaondoka. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa.
Tuko tayari kwa 100%. Wachezaji wetu wote wako tayari, wachezaji wote wako vizuri, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanamwanza wote na kanda ya Ziwa kwa ujumla kuja kwa wingi katika uwanja wa CCM Kirumba. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huu lazima tushikamane wanasimba, tushirikiane. Wanasimba wote wa kanda ya Ziwa, wanasimba wote wa Mwanza, tukaungana, tukasimama imara.
Pamba hawezi kutushinda hata siku moja. Tupambane, tushirikiane, twende tukaisaidie Simba yetu, tuondoke na alama tatu. Kwa hali ilivyo hivi sasa, hatutakiwi kupoteza hata mchezo mmoja. Hatutakiwi kudondosha hata nusu alama. Msimamo wa ligi ulivyo hivi sasa, gepo lililopo baina ya sisi na kinara ni alama 3 tu. Gepo linavutia kweli kweli. Msimamo unashawishi, aliyekaa mbele anatuvutia tumfikie. Kwa hiyo ili tuweze kumfikia, hatutakiwi kudondosha hata mchezo mmoja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jamani, mnajulo. Oya, hiyo Morogoro hapo la hapo stadium jamani. Oya, hao TRA wana mchezo. Tunachai road hapa sasa hivi vya tunata mbili kwenye moja. Cheki, hiyo Morogoro. TRA sasa hivi yenyewe ni kwamba yenyewe kwanza. Wanapiga goli Shaolin Soka amesingizia jamani. Hawa jamaa sio wanakulaga upepo. Wanatembea. Oya, cheki kwa heshima kwanza. Ngoja madamu wangu awape habari. Kibaba, alafu kesho tutakutana.
Kwanza kabisa nafurahi kuwaona mmeungana na sisi leo hii hapa. Ni mara yangu ya kwanza kufika eneo hili, lakini eneo hili leo hii nimefika mahususi kwa ajili ya kuzungumza na watu wa hapa, na tunafurahi kuona mmejumuika nasi. Vijana wetu wametoa burudani nzuri. Mungu wana Arusha tunawapongeza sana, kwa sababu nikisema kwa Mrombo ni watu wote ambao tuko katika mkoa wa Arusha, si ndio? Tunashukuru kwa mapokezi ambayo mmetupokea. Tumekuwa na wakati mzuri sisi kama TRA United Sports Club. Tangia tumefika hapa, nawaambia hatujawahi kupoteza mechi hata moja. Tumeshinda mechi zote nne. Piga makofi kwa TRA. Makofi mengi kwa TRA. Makofi mengi kwa TRA. Tangu tumefika hapa Arusha hatujawahi kupoteza mechi hata moja. Tumefunga timu zote ambazo zimekuja hapa. Na sisi tumeweka kauli mbiu yetu ni moja tu. Ukija hapa Arusha hakikisha unakuja kutalii, unakuja kula nyama hapa kwa Mrombo.